Mtazamaji, na kusabahi na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye taarifa za TV47 habari ukiwa nami Chichi Josephine Kariuki. Kuna mengi kama kawaida nimekuandalia kwenye meza yetu ya habari hii leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi mwaka 2026. Karibu sana niweze kukutaarifu yaliyojiri katika taifa la Kenya na nje ya taifa la Kenya. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloi. Karibu sana. Na wakazi wa Gitothua, Ruiru wanaishi kwa hofu kufuatia msururu wa mashambulizi ya usiku yanayohusishwa na mtu asiyejulikana anayewavamia wapita njia, kuwaibia na kisha kuwauma. Wakazi wanasema mashambulizi hayo yameongezeka katika siku za hivi karibuni na wanakuwa lazimu wengi kuepuka kutoka nje usiku kwa kuhofia usalama wao. Wameitaka polisi kuimarisha doria na kumtia nguvuni mshukiwa, huku kamanda wa polisi wa Ruiru Maina Kibathi akithibitisha kuwa uchunguzi unaendelea.
Nilivamiwa na mtu masaa jioni ya saa 3 nikienda dukani. Saa tulivurugana naye, akaswing na mkono yangu ya left, alafu ndio akaniuma kidole. Tulipomalizana hivyo akauma ule tulikuwa na yeye, tuna rafiki yangu, tukielekea dukani.
Wakati alikuja akakuta huyu Daniel wanang'ang'ana na huyu mtu, wameangushana chini, na huyu mtu alikuwa tu nataka kuingisha mkono yake, mkono ya kijana yangu kwa mdomo yake. Na hakuna watu wanakaa na usalama, ni uoga kila wakati. Hata biashara akina mama wanafunga mapema.
Brother yangu aliumwa mkono na Gitau akaumwa hapa kwa mdomo, akararuliwa mdomo kiasi ambayo sura yake ilibaki kama imeharibika vibaya sana. Sasa tunaomba serikali itupatie security ya kutosha, na wale wako na CCTV za kuonyesha hiyo footage mahali hiyo kitendo ilifanyika wajitolee na wasaidie vitengo vya usalama kuwapea hiyo footage.
Tumeweza kuchukua jukumu ya kufanya uchunguzi yetu. Mpaka hapo hatujaweza kupata hii mtu, lakini tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba tumeweza kupata hii mtu tukishirikiana na wakazi wote wa Gitothua.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba wito wa amani na umoja wa kitaifa ulitawala hafla ya kumsimika Askofu Simon Peter Kamomoe kuwa askofu mpya wa jimbo Katoliki la Wote. Viongozi wa dini na wa kisiasa walitumia hafla hiyo kutoa wito huo, huku wakiwaonya vijana dhidi ya kutumiwa katika vitendo vya vurugu taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwanahabari wetu Sally Davida anaarifu.
Maelfu ya waumini wa kanisa la Katoliki, viongozi wa dini na wa kisiasa wa matabaka mbalimbali walikusanyika katika uwanja wa Unoa katika eneo la Wote kushuhudia hafla ya kihistoria ya kumsimika Askofu Simon Peter Kamomoe. Hafla hiyo iliongozwa na Askofu Mkuu wa Nairobi Philip Anyolo, ikiashiria mwanzo wa enzi mpya kwa jimbo la Katoliki la Wote. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo aliliomba kanisa hilo la Katoliki kuendelea kuliombea taifa, haswa wakati huu Kenya ikielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Tumeingia wakati mgumu kwa nchi hii ya Kenya. Na kama picha zile mimi nimeziona kwa magazeti leo ni za ukweli, mimi naomba nyinyi Wakristo wote muombe nchi ya Kenya, tuwe na amani.
Aidha, mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Kenya, Askofu Mkuu Maurice Muhatia, aliwasihi vijana kuheshimu sheria na kuepuka kudanganywa na wanasiasa.
Young people, don't allow yourselves to be misused. Don't value the title goon. To be called a goon is not a very beautiful title.
So we want to continue condemning the idea of goonism, be it from wherever it comes, be it from where it's shaped. Goonism is not the best. Goonism is not the right thing, the right way to go.
Naye askofu mpya wa jimbo la Wote Simon Peter Kamomoe aliahidi kuendelea kuhubiri Injili kwa uaminifu na kuwahudumia waumini wote waliokabidhiwa chini ya uongozi wake wa kiuchungaji.
Of Episcopal Ministry, first of all to become the Auxiliary Bishop of Nairobi in 2024.
Sally Davida, TV47.
Nam, shukran sana Sali kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba viongozi kutoka eneo la Magharibi sasa wamemtaka Rais William Ruto kuelekeza juhudi za maendeleo katika maeneo yanayoendelea kumuunga mkono kisiasa na kuacha kuwekeza nguvu katika ama zake katika ukanda wa Mlima Kenya ambao wamedai kuwa hauna shukran, hususan baada ya mgombea wa UDA kubwagwa na mgombea wa DCP katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Isaac Fwamba anatuarifu zaidi.
Ngoma ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 imeendelea kushika kasi, hususan katika eneo la magharibi ya nchi ambapo viongozi wameanza kutoa misimamo mikali. Katika kaunti ya Trans Nzoia, chama cha ODM kupitia baadhi ya viongozi wake kutoka eneo hilo kimetoa msimamo wake wa kumpendekeza naibu kinara wa chama hicho Wycliffe Oparanya kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao.
Tumekubaliana kwamba sisi kama jamii ya ODM tumsupport rais wetu William Ruto, na sisi kama chama cha ODM tumsupport Wycliffe Ambetsa Oparanya kama mwaniaji mwenza wa Rais William Samoei nani?
Na sisi tunakuja kwa broad based kama partners. Na sisi tukiwa partners, we are putting on the table our candidate.
We are serious and we are going to deliver a president after negotiation. Ule tutasema ni huyu, ni huyo.
Support William Samoei Ruto for two terms, si ndio? Lakini tunataka ikitoka hapa Sugoi ikuje kwetu huku Western Nyanza, iletwe huku, si ndio? And that is why lazima tu support William Ruto.
Haya yanajiri wiki kadhaa baada ya viongozi wengine wa eneo hilo ambao ni wandani wa Rais William Ruto wakimtaka rais kumpa nafasi ya mgombea mwenza waziri mwenye mamlaka zaidi Musalia Mudavadi katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Ile serikali ya Kibaki nilikuwa waziri pia, tukaingia mlango wa nyuma. Hii pia tumeingilia mlango wa nyuma. Hii ya 2027 hakuna mimi kuingilia mlango wa nyuma, nataka niingilie mlango wa mbele.
Katika mkutano wa pili uliofanyika Busia, viongozi wanaounga mkono serikali ya sasa wamemtaka Rais William Ruto kuendeleza miradi ya maendeleo katika maeneo mengine ya nchi na kukoma kuwekeza nguvu nyingi katika eneo la Mlima Kenya, wakidai eneo hilo halina shukrani.
Mliona kura ya Ol Kalou, jamaa amepewa kila kitu, lakini hao jamaa hawana aibu. So mimi naambia rais wetu, if you want proper investment, kuja Western, kuja Nyanza, enda Coast, Rift Valley, Nairobi na Northeastern.
Sasa serikali ya William Ruto imerudisha Mumias inafanya kazi, Nzoia inafanya kazi. Hiyo ni kazi, si kazi?
Isaac Fwamba, TV47.
Shukran sana Isaac Fwamba kwa taarifa hiyo. Tukisalia kwenye masuala ya siasa ni kwamba viongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi wameendeleza ziara yao katika kaunti ya Taita Taveta wakiongeza mashinikizo dhidi ya serikali ya Rais William Ruto kwa kukosa kuhusu ama kuikosoa kunradhi, kuhusu hali ya uchumi, gharama ya maisha na utekelezaji wa ahadi kwa wananchi. Viongozi hao pia wametumia mkutano huo kuanzisha kuashiria mwelekeo wao wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Msafara wa Linda Mwananchi uliongozwa na gavana wa Siaya James Orengo, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino pamoja na viongozi wengine wa upinzani ulifanya mikutano katika maeneo ya Voi, Wundanyi na Mwatate. Viongozi hao walishutumu serikali kwa kile walichodai ni kushindwa kutekeleza ahadi zake za uchaguzi, wakisema Wakenya wanaendelea kukabiliwa na gharama kubwa ya maisha huku hali ya uchumi ikiendelea kuwa ngumu.
Kuna wale walikuja wakauliza kura, mpaka saa hii hawajafanya lolote, kisha watarudi, Kasongo akiwa mmoja wao.
Gavana wa Siaya James Orengo aliwataka wakazi wa Pwani kulinda kura zao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na kuwarai kutoenda nyumbani baada ya kupiga kura.
Ruto has betrayed Raila. Ruto amesaliti Raila. Raila alisema kwamba Hakuna kuteka watu nyara. Watu wanateka nyara ama watekwi nyara? Wanatekwa nyara ama wateki nyara?
Kwa upande wake, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alisema uongozi wa sasa haujafikia matarajio ya wananchi na akatoa wito wa mabadiliko ya kisiasa katika uchaguzi ujao. Sifuna pia alieleza kuwa yuko tayari kushiriki katika mchakato wa kuwania urais mwaka 2027 iwapo atapata uungwaji mkono wa chama chake.
Taifa letu limeingia katika hali ya hatari. Wananchi hawa hawana pesa, biashara zimefungwa, hata wale ambao walikuwa wameajiriwa wengi wamefutwa kazi kwa sababu ya ile ushuru ambaye Kasongo amewekea mashirika katika taifa letu la Kenya. Na jambo la kuvunja moyo zaidi, anatutawala kwa kutulazimisha.
Viongozi wa Linda Mwananchi pia walitaja matokeo ya uchaguzi mdogo Ol Kalou kuwa ishara ya mabadiliko ya kisiasa nchini, wakisema uchaguzi mkuu mwaka 2027 utategemea maamuzi ya wapiga kura. Ziara ya viongozi hao katika kaunti ya Taita Taveta ni sehemu ya kampeni zao za kuimarisha ushawishi wa kisiasa katika maeneo mbalimbali nchini kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Paul Kirobi, TV47.
Shukran sana Paul Kirobi kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba serikali imezima kwa muda tovuti rasmi ya Rais William Ruto baada ya kulengwa na uvamizi wa kimtandao, huku wadukuzi wakidai fidia ya Bitcoin 5 yenye thamani ya takriban shilingi milioni 41.3. Wadukuzi walibadilisha maudhui ya ukurasa mkuu wa tovuti na kutoa vitisho vya kuvuja ama kuvujisha taarifa walizodai wanazimiliki. Hata hivyo, Wizara ya Habari na Mawasiliano imesema hakuna ushahidi wa uvujaji wa data huku uchunguzi ukiendelea.
Uvamizi wa kimtandao uliolenga tovuti rasmi ya Rais Jumamosi umeibua tena mjadala kuhusu usalama wa mifumo ya kidijitali ya serikali, wakati mamlaka zikisisitiza kuwa hakuna ushahidi unaoonyesha taarifa za serikali ziliibiwa au kuvuja. Kwa mujibu wa Wizara ya Habari na Mawasiliano, hatua ya dharura zilianzishwa mara tu udakuzi ulipobainika. Tovuti ilifungwa kwa muda ili kudhibiti hali hiyo ya kuruhusu uchunguzi wa kitaalamu kufanyika. Wizara imesema uchunguzi wa awali haujaonyesha dalili zozote za ufikiaji usioidhinishwa wa taarifa, uvujaji wa data wala kupotea kwa kumbukumbu za serikali. Wataalam wa usalama wa mitandao wanaeleza kuwa mashambulizi ya aina hii kwa kawaida huanza pale wadakuzi wanapotumia mianya ya kiusalama au nywila dhaifu kuingia kwenye mfumo. Baada ya kupata udhibiti, hubadilisha maudhui na ukurasa mkuu wa tovuti na kuweka ujembe wao. Katika tukio hili, wadakuzi walidai fidia ya Bitcoin 5 yenye dhamana ya takriban shilingi milioni 40. Pia waliweka muda wa mwisho wa kutekelezwa kwa madai hayo, wakitaja majina ya watu watatu kwenye ujumbe waliochapisha na kutishia kuvujisha kile walichodai kuwa ni taarifa nyeti za serikali. Serikali, hata hivyo, imesisitiza kuwa madai hayo hayajaungwa mkono na ushahidi wowote wa kiufundi. Tukio hili linafuatia mashambulizi mengine ya kimtandao yanayolenga taasisi za serikali katika siku za nyuma. Mnamo Novemba mwaka 2025, tovuti za Wizara ya Afya, Elimu na Usalama wa Ndani zilivamiwa na kurasa zake kubadilishwa. Uvamizi wa sasa umeongeza shinikizo kwa taasisi za serikali kuimarisha mifumo ya ulinzi na taarifa na kujenga uwezo wa kukabiliana na vitishio vinavyoendelea kubadilika katika anga za kidijitali. Faith Wangare, Runinga ya TV47.
Na mtazamaji, tuangazie masuala mengine sasa, ambako utafiti mpya umeibua wasiwasi kuhusu usalama wa mboga zinazouzwa nchini baada ya kubaini kuwa asilimia 78 ya sampuli zilizofanyiwa uchunguzi zilikuwa na masuala ya viuatilifu kunradhi, yanayozidi viwango vya kukubalika, huku baadhi ya kemikali zilizobainishwa zikitajwa kuwa na madhara ya kiafya kwa binadamu. Elizabeth Atieno anaangazia matokeo ya utafiti huo.
Kila siku Wakenya wengi hupiga hatua na kuelekea sokoni wakiwa na imani kuwa tomato na mboga zinazovutia kwa macho ndizo salama, huku wengi wakidharau mboga zilizonyauka. Watafiti wa kilimo sasa wameonya kuwa mboga zinazovutia ndizo zina kiwango kikubwa cha dawa au kemikali za wadudu.
First, we found that there were pesticide residues in the produce that was taken from four markets. That was Githurai, Muthurwa, Kangemi, and Nakuru market.
Wanasayansi wameonya Wakenya dhidi ya kununua mboga zilizokatwa sokoni, wakiibua hofu iwapo mboga hizo zinaoshwa vizuri na kwa njia ifaayo.
The starting point is all wrong and it should be discouraged.
Utafiti wa hivi punde kutoka kundi la watafiti wa usalama wa vyakula na kilimo umedhihirisha kuwa asilimia 78 ya tomato, sukuma wiki, mboga za spinach na vitunguu zina kemikali ya pesticide, tomato zikiathirika pakubwa.
Also, we realized that 8 of the pesticide active ingredients on the pesticide that were found in this food, according to the standards by the WHO, are moderately hazardous.
When PCPB, who have the mandate to ensure that the pesticides that are on the market actually what is registered. Whatever has been rejected should not find itself on the market. Though we have a challenge, our borders are porous, so we'd still find these pesticides coming in.
Kuosha na kuloweka mboga kwa dakika zisizopungua 15 kabla ya kupika imesemekana kupunguza kiwango cha kemikali kwa asilimia 60.
All the methods, starting from washing, had reductions from about 52% all the way to 72.5%. And one of the methods, when we soaked in salt, washed and soaked in salt and cooked, we had an average reduction of over 70%, I think 72% reduction.
Currently, if I give example from Kirinyaga County, to be able to address the issues of good use of pesticides, we are developing what we call agroecological strategy for Kirinyaga County.
Wito umetolewa kwa serikali kuboresha msingi wa chakula salama nchini, huku wakulima wakihimizwa kupunguza kiwango cha kemikali wanazonyunyizia kwa vyakula vinapokuwa shambani. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa yake Elizabeth inatia wasiwasi baadhi yetu ambao wanapenda mboga, lakini kwenda mbele tunatumai tutapata suluhisho. Kwa hivyo basi tunachukua mapumziko mafupi, kisha tutarejea na taarifa zaidi. Hivyo basi usiondoke.
Umechoka kutumia links za kukwama? Cheki, free rewards ni hatari.
Bro, ulikuwa unatumia wrong link na wrong info. Unahitaji info sahihi na link sahihi.
Ni time ya info sahihi. IEBC Continuous Voter Registration iko live. Mistari ndefu Z, hakuna cha wrong links.
Main character energy unlocked. Right information, right direction. My vote is my ultimate choice.
Jisajili leo katika ofisi ya eneo bunge, kituo cha huduma au Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Kuwa change, kura yako ndio future yetu sote.
I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah.
Pika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, bei nice. Hey! Kwa kibanda na nyumbani, anywhere. Hey! Tunalea, lea na Lea Premium. Tunapika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, bei nice. Hey! Anywhere, anytime. Enjoy Lea Premium.
Lea Premium, nurturing the world, one bite at a time. Yay!
Steam Energy Drink. Cool, refreshing taste. Recharges your body and mind. Energy to help you keep going. Celebrate with Kenya's favorite energy drink. Now available at your nearest shop. Get yours today. Power up. Game on.
Tena nizidi kukutaarifu, Rais William Ruto anakabiliwa na mtihani mkubwa baada ya chama cha UDA kushindwa katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou uliofanyika Alhamisi, licha ya kuwawekeza ama kuwekeza rasilimali nyingi katika uchaguzi huo. Wachambuzi wa siasa wanasema matokeo ya uchaguzi huo yamethibitisha kujitenga kwa eneo la Mlima Kenya na rais, huku washirika wake wakipuuza kushindwa kwao, wakisisitiza kuwa anaweza kurejeshwa ama kurejesha uungwaji mkono kupitia ajenda yake ya maendeleo. Apollo Kamau anaangazia uchaguzi huo mdogo ambao matokeo yake yanatarajiwa kuwa na athari kubwa katika mwelekeo wa siasa za nchi.
Licha ya kutumia fedha nyingi katika kampeni za uchaguzi mdogo Ol Kalou, Rais William Ruto sasa amelazimika kurejea kwenye meza ya kupanga mikakati upya baada ya kushindwa. Hii ni baada ya naibu wake wa zamani Rigathi Gachagua, ambaye chama chake cha DCP chenye umri wa mwaka mmoja, kushinda uchaguzi huo.
It is finished. It is over, Mr. President. For the avoidance of doubt, this by-election marks the death of UDA in this region. William Ruto knows it, and we are aware he is already scheming. He intends to introduce different colored wheelbarrows to accommodate his allies, who now know they cannot survive with the UDA in the upcoming by-election. But we are watching him. We are aware of a small wheelbarrow coming up in Murang'a. We'll announce it and shout about it when it is done.
It's also true that Wamunyoro is the voice of that region in terms of his political impact.
Licha ya kushindwa, Rais Ruto na washirika wake wamepunguza uzito wa matokeo hayo, lakini wanatarajiwa kupanga mikakati mpya ili kurejesha uungwaji mkono katika eneo hilo lililompa karibu asilimia 50 ya kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Isiolo, we had a strategy, it came home. We had a partnership with our brothers in Kasipul, Unguja, Magarini, they all came home. So maybe this one, there could be also other shifts that might be beyond strategy, and we'll address them as time progresses.
Uchaguzi huo mdogo pia umemweka naibu rais Kithure Kindiki katika wakati mgumu kisiasa, huku akizidi kuangaziwa kutokana na wito kutoka kwa viongozi wa ODM na baadhi ya viongozi wa magharibi mwa Kenya wanaomtaka Rais Ruto kuachana na Mlima Kenya na badala yake kumchagua mgombea mwenza kutoka eneo lao.
Uliona kura ya Ol Kalou, jamaa amepewa kila kitu, lakini hao jamaa hawana aibu. So mimi naambia rais wetu, if you want proper investment, kuja Western, kuja Nyanza, enda Coast, Rift Valley, Nairobi na North East.
Sasa serikali ya William Ruto imerudisha Mumias inafanya kazi, Nzoia inafanya kazi. Hiyo ni kazi, si kazi? Hiyo ni kazi, si kazi?
Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku ametoa wito kwa kaunti za Embu, Tharaka Nithi na Meru kujitenga kisiasa na kiuchumi na Mlima Kenya Magharibi.
Sipata kiti moja pale Ol Kalou, alafu kila siku atunapiga kelele kama ile kuku inataga yai moja. UDA na rais amepata viti mingi.
Apollo Kamau, TV47.
Shukran sana Apollo Kamau. Kwingineko ni kwamba kampeni ya uhamasishaji ya Linda Bomba Linda Jamii inayoendeshwa na kampuni ya Kenya Pipeline kwa ushirikiano na Radio 47 na TV47 imehitimisha siku yake ya tatu na ya mwisho katika kaunti ndogo ya Kisumu Central. Msafara huu wa usalama na uhamasishaji ulipita maeneo muhimu kando ya njia ya bomba la mafuta, ukiwaelimisha wananchi kuhusu kulinda bomba hilo, kuzuia uvamizi wa maeneo yaliyotengwa na kutambua alama za usalama. Kampeni hiyo imeangazia hatari zinazoweza kutokea kutokana na ujenzi wa shughuli za kilimo zisizoidhinishwa karibu na bomba, ikisisitiza umuhimu wa kuzuia ajali zinazoweza kusababisha kupoteza maisha, uharibifu wa mali na uchafuzi wa mazingira.
The third day of our sensitization program within the larger Nyanza, Kibos, Usoma area. The message here is about safety around the trucks, to ensure that they don't park trucks in their homes because of the potential of leakages from these trucks. And knowing that homes, we normally have a lot of cooking that goes on, it is important that they make sure that they are there to the designated parking areas, and then they ensure general safety of the trucks that carry these particular petroleum products.
Today we are finishing up on the last day, day 3, with the Usoma community. And for your information, Usoma community are neighboring our terminal, so they are very important here. So it's matters on safety, and we wish that they know what to do whenever they realize there is anything that requires to be brought to our attention.
Pipe ya mafuta unajua wapi imepitia hapa Usoma? Iko area gani hapa? Kuja hapa wewe. Nijue nikiwa nazungumza nijue nazungumzia nini.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba mji wa Thika huenda ukawa jiji la sita nchini baada ya kamati ya Seneti kuidhinisha ombi lake la kupewa hadhi ya jiji. Kamati ya kudumu ya Seneti inayoshughulikia ugawanyaji wa madaraka na mahusiano katika serikali ya kitaifa na kaunti imesema kuwa kitovu hicho cha viwanda kinachokuwa kwa kasi kimetimiza masharti yote ya kisheria na kupandishwa hadhi kutoka manispaa hadi kwa jiji. Ripoti hiyo iliyowasilishwa bungeni Seneti Jumanne sasa itajadiliwa na Seneti. Iwapo itaidhinishwa, azimio hilo litawasilishwa kwa Rais William Ruto ili atoe hati rasmi ya hadhi ya jiji. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi aliwaambia maseneta kuwa hadhi ya jiji itavutia wawekezaji zaidi, itafungua fursa za ajira na kuibadilisha Thika kwa kitovu cha kiuchumi.
Thika has been known as the Birmingham of Kenya for years. Reason? Industrialization. We decided to turn Thika into an industrial smart city. Industrial, why? We have the base of industry in Thika. And so there is nothing new we are going to be doing in Thika to continue with that legacy of the industrialization. We have good infrastructure. We have got factories, companies, and setups that were done there many, many years ago. And now they're still there. We just need to revitalize them.
We've seen a lot of industries moving out of Nairobi, coming into Thika in the last 10 years, which is clear indication that the conditions which have been laid down by the county government for industries to thrive in this Kiambu County and especially in Thika are good, because we hear people say that they were very tired of Nairobi. They actually like the atmosphere in Thika.
Wamatangi, in 3 years, he has brought our dream. For those who spoke about being in Thika for 50 years, 60 years, I've been in Thika for about 48 years. And for me to see the elevation of Thika from a municipality to a city, that is good enough for me.
Na mtazamaji, tudunde viwanjani ambako timu ya taifa ya kandanda Harambee Starlets tayari wamekita kambi jijini Miramas nchini Ufaransa, ambapo wanatarajiwa kunoa makali yao kabla ya kombe la mataifa barani Afrika. Kikosi hiki cha kocha Beldine Odemba kimepangwa kwenye kundi A pamoja na wenyeji Morocco, Senegal na Algeria, huku michuano hii ikiratibiwa kuanza rasmi Julai tarehe 26. Hii ni mara ya pili katika historia ya timu hii ya Harambee Starlets inashiriki kunradhi dimba hili la mataifa.
Nairobi venye tuko hapa sahi France, I think training imeimprove tu sana. Yeah, watu wanaendelea kupush na naona kila mtu ana give 100%.
Vitu zimekuwa twice a day, kitu tumekuwa tukifanya Kenya, but intense, like watu wamerealize like hatuna like time inasonga, so intense iko poa and positive attitude and mindset, yeah, kila mtu ako ready. Like I'm just happy to Kwenda kucompete in WAFCON kwa sababu it's a bigger opportunity and you never know. So mimi nikiweza pata minutes za kuplay, I will prove myself kwa sababu huwezi jua nani ako nje anaangalia, yeah. Then as a team tuko na ambitions zetu and goals, like tunataka tufike semifinal kwa sababu tukifika semifinals tusha book spot in World Cup. Yeah, so we have that in mind and pia coach wanatukumbusha each and every time. So ni sisi tu tuende, we fight for the badge, then we book our spot in WAFCON.
Na mtazamaji, Ufaransa itamenyana dhidi ya Uingereza ifikapo kesho kwenye mechi ya kutafuta. Na mtazamaji, kufikia hapo tunatinga taarifa za TV47 habari, lakini usiondoke, maana nitakuwa nikirejea na mjadala ndani ya nyumba. Wageni wangu washafika hii leo, tukiangazia masuala tofauti tofauti kuhusiana na vijana pamoja na uwezo wao, jinsi ambavyo labda wanaweza kuwezeshwa ili kuweza kupata nafasi zao na kuweza kujitambua kama vijana katika taifa la Kenya. Hivyo basi usiondoke, maana nitakuwa nikirejea kwa muda usiokuwa mrefu.